Changamoto tunayokutana nayo ni wale watumishi wenzetu ya kutukatisha tamaa kwamba sasa wewe unaenda kutumika gerezani, hakuna sadaka, hakuna fungu la kumi.
Siku za Ijumaa hadi Jumapili ni siku ambazo zimekuwa zinatumiwa na watu mbalimbali katika kufanya ibada, kila mmoja kwa imani yake. Wakati wao wakifanya hivyo, vipi kuhusiana na Watanzania walioko magerezani? Hii leo Wasafi Media tumekutana na kufanya mazungumzo na baadhi ya wachungaji ambao wamekuwa wanatoa huduma ya kueneza neno la Mungu katika magereza mbalimbali hapa nchini. Ungana nasi Wasafi Media tukikuletea undani wa taarifa hii kutoka hapa Mbeya. Nami ni Enoch Kifumbo.
Naitwa Samuel Mwakasungula ambaye ni mchungaji wa huduma hii ambayo tunaita Good News Jail and Prison Ministry, ambayo yenyewe inashirikiana na makanisa mbalimbali kwa ambao wachungaji ambao watakuwa na wito kujitolea kwenda kupeleka Injili, kuhubiri na kufundisha neno la Mungu katika magereza yaliyopo hapa Tanzania. Tanzania tuna magereza kama 126. Kwa katika kila mikoa tunajaribu kutembelea makanisa mbalimbali kuwashirikisha kwamba kwa nini wanapaswa kujitolea kufanya huduma gerezani.
Ili wazo la kutoka kwako ukaamua kuanza sasa kueneza Injili kwa watu waliofungwa gerezani, wazo hili ulitoka nalo wapi na kipi hasa kilikuvuta mpaka ukaamua sasa kuwafikia wale ambao wako kule wakitumikia adhabu zao?
Asante kabisa kweli, hii ni neno la msingi mkubwa, ni neno la Mungu lenyewe. Yesu aliongelea kuhusu huduma gerezani. Tukisoma katika kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 3, neno la Mungu linasema kuwakumbuka wafungwa kana kama kwamba mmefungwa pamoja nao. Kwa ina maana watu wengi wa Kristo makanisa mbalimbali yamesahau kuwafikia haya makundi yaliyopo gerezani kupeleka Injili. Lakini neno la Mungu linatutaka hivyo. Na tunaona katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 37 mpaka 40, Yesu anasema nilipokuwa kifungoni mlikuja kuniona. Kwa hiyo msingi wake ni neno la Mungu kwamba sasa kila Mkristo lazima aweze kujitolea kukumbuka hawa wafungwa kwamba nao wanahitaji kupata neno la Mungu kama watu wengine ambao wanahitaji. Tunajaribu kujenga urafiki pamoja nao ili waweze kutusikiliza. Kwa ina maana vitu ambavyo tunagundua kwamba pale kuna matabaka katika mule gerezani. Utakuta kuna matabaka ya wafungwa ambao wamefungwa katika kifungo cha maisha, wafungwa wa kawaida. Sasa yale matabaka pia yanahusika kwamba sasa tunaweza tukaweka nia kwamba tuweze kuhubiri tu kwa wafungwa waliokuwa au wamefungwa kifungo kirefu cha maisha, ambao sasa tunapangwa kwamba tuandae hao pia ili wenyewe kwa sababu wapo kwa muda mrefu waweze kutusaidia kufundisha hao wengine ambao wanafungwa kwa muda mfupi. Kwa sasa kule tunajifunza mambo mengi, kwa sababu kuna wengine ambao katika wafungwa ambao hawataki kusikiliza neno la Mungu. Hiyo ndio changamoto kubwa.
Ni gereza gani ambalo ulipoona, ulipoingia kufikisha neno la Mungu ukakutana na uzito, unaona kabisa kwamba hapa inawezekana pana yale mambo ambayo ni ya tofauti katika magereza ambayo umebahatika kuyapitia hapa nchini?
Amina sana. Tumejaribu kutembelea magereza mengi yaliyopo hapa nchini. La moja lililopo Tanga. Lile gereza nilipokuwa nimetembelea ni gereza kubwa. Nilipokuwa nimetembelea niona ile ni kama ni jamii ya Kiislamu. Kwa sababu tulipotembelea pale wale wafungwa wale ambao wana imani ya Kiislamu walikuwa wanadhani kwamba kwa sababu ni Waislamu basi hawastahili kujumuika pamoja na huduma yetu ya Good News Jail Prison kwa mafundisho ambayo tunapata tunajifunza. Kwa sababu huduma hii hapa haifundishi itikadi ya dhehebu lolote, inafundisha tu juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo tuliwakaribisha kwamba nao pia wanaweza kujumuika.
Kwa sababu tunachoangalia ni neno la Mungu linasema nini. Kama wenzetu, rafiki zetu Waislamu wanaweza kuamini Agano la Kale linavyosema, kwa hiyo tunaenda pamoja, tuna kile ambacho nakiamini, tunajenga daraja kupitia Agano la Kale ambalo pia kitabu chao kitakatifu linajaribu kukubaliana nao. Kwa hiyo walishangaa sana kwamba hata wao tunawakaribisha, kwa hiyo pasipo kuwatenga. Kwa hiyo kitu kiliwahamasisha kwamba si ni watu gani kiasi cha kwamba tunawakaribisha na wao kuhusika katika mafundisho ambayo yalikuwepo ya kimaadili, kwamba Mungu anataka sisi tuweje ili tumpendeze yeye pasipo kugusa itikadi ya dini ya mtu fulani. Kwa hicho kitu kiliweza kuleta kidogo changamoto kwamba kwa nini tuwatenge hao watu. Maana kule wafungwa kuna wafungwa ambao wamekosa tumaini baada ya kuingia gerezani, lakini kwa njia ya neno la Mungu linaweza kuwapa matumaini kwamba kuna maisha mapya katika Yesu Kristo na tumaini jipya, na kujua kwamba hapa duniani tunaishi kwa muda mfupi tu, ambapo sasa makao yetu si yako mbinguni. Kwa hayo kuwa gerezani ni sehemu ya majaribu ambayo anapitia. Nakumbuka mwaka jana nilitembelea gereza la Ukonga na watendakazi wa mahali pale. Lile gereza inaonekana kwamba hakuwepo na mchungaji ambao anafanya huduma pale. Kwa tulivyokwenda kuhubiri pale, mfungwa alisema, bwana, kwa kweli baadaye baada ya kuwakilisha somo walisema tunahitaji mtu awepo kuja ingalau kuhubiri Injili kama mlivyokuwa, ambao ingalau atakuja kutembelea ingalau Jumapili, tuna upungufu huo. Kwa walishauri kwamba hebu jengeni uhusiano mzuri na hao viongozi wetu ili mpate fursa hiyo.
Wafungwa wanahitaji matumaini, ndivyo ambavyo anatuambia mchungaji hapa Mwakasungura kuhusiana na yale ambayo wamekuwa wanakutana nayo huko. Pengine nikiwa namalizia, nitamani kujua changamoto za wafungwa huwa mnapata nafasi ya kuzisikia?
Sisi pale wajibu wetu kama sisi ni watoa huduma wa kiroho. Kwa hiyo sisi changamoto ambazo tunapaswa kusikiliza ni zile changamoto zinazohusiana na ukiroho. Mara nyingi wanaweza kutuuliza ambayo haihusiani na kiroho, kwa huwa tunawaambia sisi sio watu sahihi wa kushughulikia hilo. Kwa hiyo waangalie waone mtu aliye sahihi wa kushughulikia hilo. Ila masuala ya kiroho ndo mara pake. Lakini mara nyingi changamoto nyingi mtu anaweza kauliza hata nje ya hizo, lakini kwa sababu wachungaji wanaohudumu gerezani kabla hajatoa jibu lolote lazima akutane na maafisa, ajaribu kushirikisha hili jambo na asitoe yeye kama yeye, kwa sababu yeye yupo pale kwa ajili ya mtoaji huduma wa kiroho. Kwa hiyo asivuke mipaka. Kwa hiyo hatuna nafasi ya kusikiliza changamoto zozote zile isipokuwa za kiroho kama zitajitokeza. Kwa hiyo huwa tuna majibu yetu ambayo tunawaambia kwamba tutajaribu kuwasiliana na maafisa tuangalie ataliwekeje hili. Afisa tunapokuwa tumepata, tunakutana na afisa kuliwakilisha, yeye ndo atatoa maoni yake, lakini sasa sisi tuko kushughulikia masuala ya kiroho pekee na mahitaji mengine ya kimwili tuko tayari kushughulikia.
Wale ambao mmekuwa mnawapelekea injili huko magerezani, mshawahi kufuatilia mpaka inapofikia pengine hatua wanatoka, au ambao wamekuwa na vifungo vya kawaida, au mkihubiri injili huko mnakuwa mmemaliza basi imeishia hapo?
Ni kweli sisi kama huduma yetu ni kwamba kila mchungaji anayefanya huduma gerezani tunamhamasisha kwamba awe na taarifa ya watu ambao wametoka wamerudi nyumbani kwa ajili ya ufuatiliaji. Na kwa maana hiyo kwamba hatutaki tena mtu aliyemaliza kifungo arudi mle gerezani.
Watu huwa wanasema mtu akiwa uraiani ni mfungwa mtarajiwa. Pengine una jambo gani la kuambia sasa walioko uraiani, wafungwa watarajiwa hao?
Ni sawa kabisa, ni kwamba Kila mmoja labda lazima ashiriki katika shida ya mtu mwingine. Hapa duniani tunaishi kwa muda mfupi tu. Biblia imesema sisi ni kama mvuke ambao unaonekana kwa kitambo, kesho utoweka. Kwa hiyo kama tunaishi kwa muda mfupi, tusaidiane. Tusaidiane ili kila mmoja aweze kuishi kwa amani, kufurahia maisha mafupi yaliyobakia. Kwa sasa tusimwache mtu ambaye anaishi katika matatizo, shida, tusimsaidie. Kwa tunapaswa kusaidiana sisi kwa sisi. Hapo tutakuwa tunajenga jamii iliyo imara kwa muda mfupi ambao tunaishi.
Naitwa Rehema Godwin Mwakapala, ni mchungaji, ni mtoa huduma gereza la Rwanda, gereza la wanawake. Asilimia kubwa wahudumu wengi au watumishi wengi wanatumika makanisani. Hii huduma ya magereza wengi wamesahau kwamba Yesu ametutuma pia huko. Kwa changamoto tunayokutana nayo ni wale watumishi wenzetu ya kutukatisha tamaa kwamba sasa wewe unaenda kutumika gerezani, hakuna sadaka, hakuna fungu la kumi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni ya kukatisha tamaa, lakini kwa sababu tunajua kwamba ni agizo la Yesu kwamba sisi tuende kule, inakuwa haitupi shida, tunaendelea kusonga na kuendelea kupeleka huduma huko. Tukiingia kule ndani pia tunafanya urafiki sana na wao kwa maneno tu ya faraja na neno, kwa wanajisikia vizuri kabisa. Lakini zaidi neno ndilo linaloweza kuwapa faraja.
Ni ushuhuda gani ambao ni mzito ushawahi kukutana nao kutoka kwa wafungwa ambao wamebadilika kutoka walivyokuwa wakaja kuwa na matumaini hivi sasa?
Kule kwenye gereza la wanawake nilikutana na dada moja ambaye ana kifungo cha muda mrefu kule gerezani. Alipata changamoto tangu mdogo, akawa gereza la watoto, baadaye akahamishiwa gereza la watu wazima. Lakini nikawa ninamshauri aendelee kusikiliza neno la Mungu, akawa anaendelea kusikiliza neno la Mungu, baadaye alimwamini huyu Yesu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea yupo kwenye lile gereza, lakini ni mtu ambaye amebadilika tena, ameamini Kristo, ni Mkristo, lakini bado ameendelea kujifunza neno la Mungu. Sasa hivi ni mwalimu naye kule gerezani kuwafundisha wengine. Na anashuhudia kwamba nikitoka kwenye ile gereza, mimi na mimi nitakuwa mhubiri huko nje. Kwa hiyo inatutia moyo kwamba hii kazi tunayoifanya si bure, bado Mungu anabadilisha watu huko gerezani. Lakini pia tuna watu ambao walikuwa na kesi za mauaji, wamefungwa kifungo cha maisha, pia walikuwa hawajamjua Mungu, tumefundisha neno la Mungu wakaamini. Sasa hivi wako pale wameamini, nao pia ni mojawapo wa watu wanaotusaidia kuwafundisha wengine wageni wanaoingia kwenye lile gereza.